Mwekutu wa Ulanda mbochi giki. Yumbo.
Imara kwa Yesu amani
Tuwe na matumaini katika Yesu Kristo. Tuwe na matumaini katika Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu, kuwatembeza viwete, jinsi vipofu wameweza kuona, viziwi wameweza kusikia, na wakajua kwamba Yesu ana uwezo wa kuweza kumfufua Lazaro ama kuweza kumponya kaka yao kwa sababu amekuwa mgonjwa. Na Yesu akaweza kumwambia Martha kwamba unaamini kwamba mimi ndiye huo ufufuo? Martha na Mariamu wakasema kwamba ninaamini kwamba Bwana atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia mimi ndiyo huo ufufuo. Kwa hivyo unaponiona mimi, mimi ndiyo huo ufufuo. Na Yesu akaweza kumwambia Martha, mmemweka wapi? Wakaenda kaburini. Walipoenda kaburini, maandiko yasema kwamba watu ambao walikuwa wakiomboleza, Mafarisayo, Masadukayo, pia hata Waisraeli wengine ambao walikuwa pale, wakaenda kaburini. Na walipofika kule akasema, mmemweka wapi huyu? Yuko wapi Lazaro? Akaambia watu, ondoeni jiwe. Lakini Martha, kwa sababu Yesu alikuwa anamwambia kwamba je, unaamini kwamba Lazaro anaweza akafufuka? Martha anasema ndiyo, naamini kwamba anaweza akafufuka. Naamini kwamba atafufuka siku ya mwisho. Na huku Yesu ameshamwambia kwamba mimi ndiyo huo ufufuo. Aniaminie mimi hawezi akakufa kamwe. Walipotoa ile jiwe, Martha akamwambia Yesu, ananuka sasa, imekuwa siku 4. Kwa hivyo akaanza kupoteza matumaini kwa sababu amesikia kwamba ule mwili unanuka na ni siku 4. Kwa hivyo ule mwili tena haiko tena mwili, kuna baki ni mifupa tu peke yake. Yesu akamwambia kwamba usiwe na huzuni, kwa maana mimi ndiye huo ufufuo. Amen. Na akamwambia watu, ondoeni hilo jiwe. Na Yesu alipoenda pale karibu ya kaburi, akaweza kupaza sauti yake akasema, Lazaro toka nje. Amen. Lazaro toka nje. Kwa hivyo kwa sisi ambao tuko na matumaini, upate kujua kwamba ndugu yetu 50 ataitwa na Yesu ataambiliwa, 50 toka nje. Sema amen. Ataambiliwa na Bwana, toka nje. Wewe haustahili kuweza kuishi tena mahali hapa. Sifikiri kwamba huu mwili ambao tunaweza kuweka pale inaishia pale. Tunayo matumaini kwamba tutaonana pamoja na ndugu yetu milele. Tumeweza kuachana kimwili, lakini kiroho tuko pamoja naye. Maandiko yanasema kwamba Lazaro aliposikia hiyo sauti, hebu sikia kwamba amekuwa mfu, ameshaoza, lakini sauti ya Yesu iliposikika, ile waliposikia hiyo sauti ya Yesu, huyo Lazaro aliweza kusimama na akawa mzima. Amen. Kwa hivyo hiyo inaonesha, inadhihirisha kwamba Yesu atakwenda kuwafufua walio wake. Amen. Wale ambao wako na matumaini kwake Bwana watakwenda kufufuliwa. Kwa hivyo usihuzunike ndugu yangu, usihuzunike dada yangu ambaye amekuwa hapa, mama, baba, kaka, dada ambaye amekuwa hapa. Katika Yesu Kristo hakuna huzuni, kwa sababu ufufuo uko katika mikono ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hivyo hatupashi kuweza kuwa na huzuni, kwa sababu tuko na matumaini ya kuweza kufufuka katika dunia hii. Tunayo matumaini hayo. Kwa hivyo ndugu zangu ambao mmeweza kukusanyika hapa, na kwenda kuambia mchana huu wa leo kwamba tusiwe na huzuni, tusiwe na huzuni kwa ajili ya ndugu yetu Hamsini ambaye amekwenda kutuacha katika dunia hii. Nasema kwamba tumeweza kutengana kimwili, ndiyo tunaweza tukahuzunika kwa sababu hatutokuwa pamoja na yeye, hatutosikiliza tena mashauri ambayo amekuwa nayo, hatutosikia tena historia zile ambazo alikuwa akituambia za zamani. Tutakuwa na huo huzuni, lakini kwa njia ya kiroho tuwe na matumaini kwamba tutakwenda kuonana pamoja na yeye. Mbatiza? Hapana. Alipomwamini Yesu, Yesu akamwambia hakika leo hii utakuwa pamoja na mimi paradiso. Amen. Kwa hivyo ndugu yetu yuko pamoja na watakatifu wengine. Kwa hivyo tutangoja wakati ambapo wengine watakapokuja, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Yesu atakuja mara ya pili, tutakwenda kumlaki. Kwa hivyo wale wote ambao wamekufa katika Bwana watafufuliwa kwanza, kwa sababu maandiko yanasema Yesu atakapokuja hakutakuwa na dalili za kuonyesha eti kutakuwa hivi. Atakuja kama siku za Nuhu, jinsi Nuhu alivyokuwa akiwahubiria watu akaambia tujenge safina, kuna gharika inakuja, kuna mateso inakuja, ndivyo Yesu atakavyokuja. Atanyakuliwa pia mara ya pili kwenda kumlaki Bwana hewani. Kwa hivyo ikiwa kama wewe uko na matumaini ya kuweza kuishi pamoja na ndugu yetu Hamsini milele, sema amen. Kwa hivyo ndugu zangu, Bwana ameniongoza tuweze kuona jambo hili, tuwe na matumaini kwa ajili ya waliolala, tutakwenda kuonana nao. Bwana tubariki katika jina la Yesu Kristo, amena.
Kiingilio. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Majina ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Byangana Hamsini Walubuka. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa pa Lweba tarehe 1 mwezi wa kwanza 1945. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi pa Bujumbura liitwalo La Bonne Semence. Akasoma shule la sekondari pa Bujumbura liitwalo La Bonne Semence. Baada ya hapo akasomea kiganga pa Bujumbura kwenye shule hilo hilo. Kazi. Marehemu alikuwa mganga. Ndoa. Marehemu alioa wake watatu: Abu Amnazo Virginie wa jamaa la Bashitile Kulu, Mapendo wa jamaa la Walala, Asende Aziza wa jamaa la Biashi Bilemba. Watoto wa marehemu. Marehemu alibahatika kuzaa watoto nane, msamahani, watoto wane wa kike na watoto sita wa kiume. Jumla ya wote ni watoto 10. Walio hai ni watoto sita wa kiume na wajukuu nane. Wokovu. Marehemu alimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake mnamo mwaka wa 1974 katika kanisa la Batiste. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa sana na magonjwa ya kupooza AVC. Marehemu alitibiwa magonjwa hayo kwenye hospitali mbalimbali kwa muda mrefu hadi jinsi mauti yaliyomkuta mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 2005. Jumla ya miaka aliyofanya marehemu ni miaka 80. Hitimisho. Kwa hiyo familia, Kanisa pamoja na marafiki tunamtakia marehemu mapumziko mema. Amena.
Hapo Uvira mnamo mwaka wa 2015 katika kanisa letu la Kibatiste Independa, na alikuwa mmojawapo wa mzee ambaye alipenda sana mafundisho, na hakuna wakati ambapo alikuwa akikosa mafundisho. Pia alikuwa ni mmoja wa wazee ambaye alikuwa mshauri sana. Naamini kwamba ni mzee ambaye ameweza kukomaa katika misingi ya Kibatiste, amepata mafundisho mengi katika kanisa lake la Kibaptisti hapo zamani, na alikuwa mmojawapo wa mzee ambaye alikuwa akiniambia historia ya makanisa ya Kibaptisti na mafundisho ambayo anaendelea kuyapokea katika makanisa hayo. Nakumbuka kisha sisi kuweza kumpokea katika ushirika wetu, kwa maana sisi Wabaptisti tuna namna tatu ya kuweza kupokea mtu kuwa mshiriki. Tunapokea mtu kwa njia ya barua, ama kwa ushuhuda wake wa mdomo, ama kwa ubatizo. Hivyo ndivyo tunavyopokea washiriki wa imani sawa wetu wa Kibaptisti. Kwa hivyo yeye tumeweza kumpokea kwa ushuhuda wake mwenyewe, aliweza kutuambia yale ambayo anaamini kuhusu maandiko. Na tunapoona mtu anasema yale ambayo anaamini kuhusu maandiko, na huwa tunafanya uchunguzi kama anaamini yale ambayo amekwenda kuyasema, kama yanapatikana katika maandiko. Kwa hivyo kanisa yetu ikapiga kura na tukaweza kumpatia ushirika pale Uvira katika kanisa letu la Kibaptisti. Nataka kusema kwamba jambo moja ambalo liliweza kunifurahisha kutoka kwake, alipenda mafundisho. Tangia mwaka huo na mpaka gisi tumefikia mwaka jana, tulikuwa tukienda kila wakati Burundi. Kila mwezi wa 7 tulikuwa tukienda Burundi kwa mafundisho. Tunafanya wiki mzima. Na ni yeye ndiye ambaye alikuwa mzee wa umri kuliko watu wote katika mkutano. Tulikuwa tunasoma kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni. Tukipata chakula tunakula poze, tunaingia katika somo. Kwa hivyo aliweza kunifurahisha sana kwa juhudi zake, kwa kujitoa kwake, kwa kuweza kufata mafundisho. Aliweza kunipatia moyo sana, kwa sababu ni vigumu sana kwa vijana wengi kwa kuweza kujitoa kwa kufundishwa masomo ya Biblia. Lakini yeye alikuwa tayari, kwa sababu kila wakati nilikuwa nikitangaza kwamba tutaenda kwenye mkutano Burundi, alikuwa wa kwanza kutafuta CPGL. Ananiambia mwalimu yangu ishakuwa tayari. Anatafuta wiki 2 kabla tujaenda. Kwa hivyo alipenda mafundisho sana. Natumai kwamba mwaka wa mwisho ambao tumeachana naye katika mafundisho ulikuwa mwaka jana mwezi wa 7, tulikuwa pamoja naye, na hata mwaka huu tulikuwa katika mafundisho tena. Nikaenda kumwambia mzee, tunaelekea katika mafundisho, natumai kwamba utakuwa pamoja nasi, kwa sababu jinsi ninavyoona hali yako ya mwili inavyokuwa haitakupatia ruhusa ya wewe kwenda pale. Tukaacha tunafanya maombi, tukamwambia sisi tunaenda, tukirejea tutakuwa pamoja na tutakwambia yale ambayo tumekuwa tukiyapata kule. Na hata kila wakati nilipokuwa nikitoka katika ibada, nilikuwa nikienda kumwangalia hapo nyumbani kwake katika magonjwa, na alikuwa akiniuliza mara kwa mara, ulifundisha nini? Nampatia andiko, namwandikia, alafu namwachia. Na hata pia naona kwamba ni mzee ambaye Mungu amemsaidia sana kwa jambo la macho. Sikumwona siku ambayo amevala miwani sana akisoma Biblia. Mara nyingi alikuwa akisoma tu na macho yake. Kwa hivyo Mungu alikuwa anampatia nguvu fulani kutoka kwa Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo huo ndio ushuhuda mfupi ambao nilio nao kuhusu mzee wetu, kama jinsi tuliweza kumpokea kuwa mshiriki wetu na ameweza kufariki katika ushirika wetu. Tulikuwa karibu naye sana, hasa mimi ambaye nimesimama hapa mbele yenu nilikuwa na ukaribu naye sana, kwa sababu alikuwa akinipatia ushauri, alikuwa akinipatia maonyo kama kijana kwamba niweze kusimama pamoja na Bwana katika maisha yangu, kwa sababu Wakati mwingi vijana tunasumbuliwa sana na ulimwengu. Kwa hivyo mashauri yake yameendelea kunipatia moyo na hata nitaendelea pia kuyakumbuka katika maisha yangu. Amen. Kwa sababu unaposikiliza mashauri ya wazee ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo vijana ambao mko hapa, msipuuzie mashauri ya wazee. Sema hii ndio ya wazee. Hapana. Kwa hivyo mashauri ya wazee ni ya muhimu katika maisha ya ujanani. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ndiyo machache kuhusu ndugu yetu ambaye ameweza kutoweka. Amekuwa mzee mzuri ambaye tumeweza kushiriki pamoja naye katika ibada zote zile na katika mikutano yote ile tulikuwa tukishiriki pamoja naye, isipokuwa mwaka huu Mungu alipenda ipate kuwa hivyo na mapenzi yake yameweza kufanyika kwa ajili yake. Kwa hivyo Bwana atubariki na Mungu aweze kumpokea mahali pema peponi. Amen.
Alikuwa akiuliza kanisa la Kibatiste liko wapi, na wakati aliweza kuelekezwa hapa, tuliweza kushiriki naye kama Mkristo wa Kibatiste au Mwanabatiste. Tuliweza kumpokea vizuri, tukawa tunahudumia pamoja naye, na wakati tulipata habari kwamba amefariki, tuliweza kuchanganyikiwa kwa sababu ni mtu ambaye hatukuzoea sana, maana hakuwa anaishi hapa kama nikiangalia vizuri, na pale ambapo amepoteza mwili au maisha, tuliweza kupata habari kutoka hapa kwetu eti kwamba kuna mtu wetu Mbatisti ambaye amefariki na atazikwa hapa kwetu. Kwa hiyo sisi kama Wanabatisti tupokee mwili wa ndugu yetu ili tuweze kuhifadhi vizuri katika upendo wa Kristo. Na shauri langu kubwa kwetu ambao tunakuwa hapa, unapotembea kama Mkristo usiache kanisa nyuma. Inawezekana unaweza ukawa Methodiste, ukawa sijui Msepake, sijui kanisa gani, na pale ambapo umesafiri lile kanisa lako alipo, kanisa jina la kanisa alipo, lakini Kristo yupo pale. Kwa hiyo shirikiana na watakatifu wengine ambao utawakuta pale, maana watakusaidia katika safari yako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Amekuwa ndugu yetu tangu pale hadi sasa, amekuwa ndugu yetu hivi mpaka tunamsindikiza. Ni kwa upendo ambao alijionyesha kwetu, alionyesha kwetu, na sisi pia tunamuonyesha upendo wetu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri usiache Ukristo nyuma. Ukristo ni kama kifo. Kifo hakibaki nyuma, na Ukristo wako usiwache nyuma. Popote ulipo, nenda na ushuhuda mkamilifu wa utumishi wako, maana hiyo ndio itakupa safari nzuri. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nadhani labda wengine tungekataa hapa, sisi wabadili hivi, labda mioyo ya watu wengi ingehuzunika, ingehuzunika, na hilo si vizuri. Hilo ni shauri tu kwetu kama Wakristo na wale ambao bado hawajaokoka, mfuate njia ya Kristo, kwa sababu hapa ndiko kuna uzima.
Hamsini tumeishi naye hapa muda mrefu sana, tangia tukingali watoto na mpaka tumeenda kupata wazifa kama hizi za kuchunga watu, tumeishi naye. Na huyu baba kuna maneno mawili ambapo alitumika kwa akili yake kila wakati. Muda alipokuwa pale pa Uvira, sisi katika kimwili tuliona kama alikuwa umbali na sisi, lakini kuko wakati mmoja nilimkuta kama ilikuwa saa 5 anatoka kwenye kanisa, anatoka katika kanisa hili ambapo linaloshuhudia katika siku ya leo. Likanifurahisha sana na nikaikumbuka ya kwamba wakati moja mwaka wa 1985 ni yeye ndiyo alikuwa mwinjilisti wa kanisa la Baptist ambapo tulikuwa na uzoefu wa kuita Sebeka. Ile kanisa ni yeye ambapo aliileta hapa kwetu huyu mzee Hamsini Byangana Walubuka. Basi tulifanya mazungumzo naye kwa muda mfupi sana, akasema kanisa lile sikuliacha, niliendelea, ijapokuwa lilizimia hapa kwetu, lakini kule Uvira niliendelea katika kanisa lile. Ni jambo moja ambapo lilipa furaha sana.
Na jambo la pili, kila wakati ambapo tulikuwa tukikumbikwa na matatizo, tukikutana na matatizo ya vita, ni yeye alikuwa akishuka sana. Kila mara tunamuona kukwetu na kutazama na kuuliza hali kadiri tulivyo. Tunakaa naye kwenye kijiwe chetu cha kawa, tunazungumza naye, sio wengine kama tunavyowajua. Tunawajua wengine wakishatoka hapo wanaenda kukaa Uvira, wasema hatutarudi tena kule kwa asili. Lakini mzee alikuwa anajituma sana kushuka kila mara kuangalia familia yake, na hiyo inatupatia nafuu sana, kwa sababu alikuwa pamoja na sisi. Pia kule nyuma kuna lalamiko ambapo ilitokea kwa mtu wa familia mwenyewe alitoa hotuba ya kwamba hawakusikia Ansini alikuwa mtu wa jamaa gani na mama yake alikuwa mtu wa jamaa gani. Tungelilomba kwanza msamahani kwa hiyo mtu wa familia kusudi aridhishe wale wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Mungu linasema wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwangu ni wakati usiofaa. Kwa kweli hilo alikuandikwa hapa na nisingilisema lile ambalo alikuandikwa. Kwa hiyo nilipewa nisome haya ambayo yameandikwa, na hilo kweli alikuandikwa hapa. Yeye baba yake aliitwa Selemani Walubuka, alikuwa Mshimlima Bashilocha. Mama yake aliitwa Faila wa jamaa la Bashingendo. Bashingendo hapo hapo tingitingi ya pale ndo kwao pale. Nikiwaza ni hivyo. Asante.
Nile umoja wa wala ile tengo ya bajeni. Baada yisako sembe betu bose tuichuchumi amati ato eke twasole mala make matwandali ala mweji miwechi.
Ono shi ono bo wa mwene ombe ahangiwe mpaka mwene ombe wa undabile nyumba ya bandimelo ininyake ono usiwachikala. Amena.
Imara kwa Yesu amani starehe mikononi mwa raha ya ajabu ni rohoni mwangu na tegemea Bwana Yesu, nuru angaza njia niendayo na starehe mikononi. O kwa Yesu raha, hiyo raha, kweli raha kwa Yesu amani raha na starehe mikononi. Imba woga woga na huzuni zina.
Mchungaji Pastor Sango wa Sango yuko hapa, atakwenda kuomba Mungu na tunaendelea na mambo mengine. Karibu.
Basi tutasoma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 93 mstari wa 13. Maandiko yanasema, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Amena.
Ndio, karibu.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, Mungu mwema, Mungu mkuu, Mungu wa kuitwa na kuitika, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya upendo wako na rehema zako nyingi, ndio maana ilikupendeza wewe sisi kuwa katika siku ya leo, katika sherehe hii ya mwisho ya ndugu yetu aliyetuacha Yesu wa Nazareti, tunaomba na kushukuru. Amen.
Ndio, kabla hatujaweka mwili tutakwenda kusoma andiko hili pia la Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Maandiko anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sura ya 3 mstari wa 19 unasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhini, ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, mavumbi utarudi. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunafika mwisho wa ibada na tunasema shukrani kwa wote ambao wamepoteza muda wao. Kwa hiyo itakuwa vizuri kwa wale ambao watamalizia huduma hii hapa na wale ambao watakwenda kunyumba hapo chini, tunasema Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutaalika mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu atakwenda kupaza sauti na tunakwenda kutawanyika. Na kama samahani, kama kuna neno kwa jamaa, kwa familia, anaweza kuongea, kisha mtumishi wa Mungu atafunga ibada.
Anga na mwakole olwetu bose balala tupanga tato lomba kalwa iyeleta mbuto metu. Twatenda wisakano totangula mbuka mangu anabeko amache twatola. Niwechi niwe chilongo na ya mwisho tulipotakitana niwe inawezekana mmeshi ni mwakalu. Amen.
Basi tuombe kwa kuweza kufunga jina lako Yesu Kristo. Tunasema asante kwa maana Mungu wetu umekuwa mwema kuanzia mwanzo hadi mwisho. Acha Mungu wetu uweze kulinda kaburi hili, ukiweza kuwatuma malaika wako walinzi, ili kwamba Bwana wapate kumlinda, kwa sababu wewe ndiye mweza wa yote na ndio ambao uko na watumishi hao. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Acha Mungu wetu mapenzi yako endelea kufanyika katika maisha yetu, na tunakushukuru kwa ajili ya mambo yote ambayo Bwana amekwenda kufanyizia familia, mambo yote ambayo amekwenda kufanyizia kanisa, hata marafiki na wengineo katika dunia hii. Acha Mungu wetu uweze kumlipa kulingana na matendo yake ambayo Mungu wetu ameenda kufanyizia hapa chini ya jua. Tazama Mungu wetu, tunataka kwenda nyumbani. Mungu wetu, tunahitaji uweze kuacha ulinzi wako hapa, ili kwamba Bwana utukufu na sifa ziweze kukufikia wewe. Tukisema asante katika ya yote, kwa utukufu na upendo na kwa jina lako takatifu Kristo Bwana wetu, tukiomba hivyo na takuamini. Amena.
Amena, amena.
Twende na
Tonda sima
Hapana yangu sana nani bwana mbwa unu ano abu unu hapana mwa ubanda sana unu ubande ya.
Nyenda yenu itumu mwaka zembatwe. Bamo yiko na utunzwa.